Fumba ambapo ni sehemu ya kupokelea umeme unaotoka Tanganyika kwenye kebo zetu. Lakini vile vile tumeenda sehemu ambayo tumepangilia kuzalisha umeme wa jua ni Makunduchi. Tukatoka Makunduchi tukaenda Bambi, tukaenda na Matemwe. Mpango wa serikali kwa sasa kwa maeneo ya Makunduchi, ndani ya miaka miwili tutakuwa pale tumezalisha umeme wa megawatts 18. Mpango huo ni mradi ambao unafadhiliwa na World Bank. Lakini vile vile kuna mazungumzo yanaendelea na taasisi binafsi ambayo ni Power Generation Capital ambao wana nia ya kuja kuzalisha megawatts 30. Lakini hata hivyo sio kwamba tunatafuta vianzio vingine kwamba umeme wetu hautosha. Umeme wetu unatosha kabisa. Kama tulivyoona kebo yetu kongwe ina uwezo bado wa kuzalisha megawatts 25, lakini vile vile ndani ya kebo mpya tuna megawatts 10 ambazo bado hatujazifikia. Mimi nichukue fursa hii kuwaomba sana wananchi, miundombinu ya umeme wasiingilie. Ukikamatwa kama umeingilia mfumo wa umeme pasi na utaratibu, aidha umebypass, umejiingia mwenyewe kawa wewe huko katika hesabu yetu, ajue kwamba penalty zipo pale pale na hatutomuonea huruma. Tunaomba wawekezaji wowote ambao wanataka kuja kuwekeza Zanzibar waje, na umeme tunao wa kutosha, bila wasiwasi wowote, bila hofu yoyote. Tuna mpango mzuri tu. Baada ya hapo kwamba tumepunguza 50% ya gharama za uungaji, bado tuna mpango tena mwingine wa kuwapa ahueni wananchi, lakini bado huo mpango tunaendelea kuandaa vizuri ili usiwe na athari pande zote.